Baba alipenda kuniita Rachel Musa, ana sababu zake binafsi. Wengi wanapenda kuniita Mama Musa, ingawa Baba Musa mwenyewe yupo. Nimeongozana na baba mkwe wangu pamoja na vijana wangu na mabinti zangu na binti yangu msaidizi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa mjamzito, nilipata changamoto nyingi, huwa napata shida sana ya pressure. Hapo nyuma kidogo nilishawahi kupoteza mtoto wangu wa kwanza ambaye alikuwa ni binti before kufika Kisima cha Uzima. Mama mkwe akaniongoza kuja kwa Mchungaji Musa, akamwambia Mchungaji Musa na mama mkwe wangu wanajuana sana. Akaniambia, mchungaji, nakukabidhi binti yangu pamoja na kijana wangu ambaye ni Musa. Kwa hiyo tangu nimefika kwa baba sijawahi kupoteza chochote. Nikafanikiwa, nikampata kijana wangu wa kwanza Malcolm, nikampata wa pili Matania, na sasa nina Merab pamoja na Mikao. Hawa ni mapacha. Nikiwa mjamzito nilimwambia baba ninahitaji kupata mtoto wa kike. Akaniambia, Rachel, unaomba mtoto wakati tayari ushapata mtoto. Nikamwambia nahitaji awe wa kike baba, ili na mimi japo nipumzike, na natamani sana kupata wa kike. Tulikuwa tumekaa hapa na baba siku moja, akanambia ondoa shaka, Mungu atakufurahisha, afu anaondoka. Nikarudi nikamwambia Musa, hivi mchungaji ananichukuliaje? Lakini mimi nimemfuata ili aniombee nipate mtoto wa kike. Yeye ananiambia ondoa shaka, Mungu atakufurahisha, afu anaondoka, hata hatujazungumza. Akanambia anamaanisha kwake hilo limekwisha. Akasema sawa. Nikasumbua sumbua hivyo na ujauzito kama kawaida, mama wanaelewa. Nikiwa kwenye ultrasound, mama dada kwenye ultrasound akaniambia hongera, una mapacha lakini ni wa kiume. Wanne tena wa kiume. Nikasema hapana. Nikamwambia Musa, Musa akasema kwani usishaongea na mchungaji? Una wasiwasi gani? Kwa nini unapambana na vipimo? Wewe fuata aliyokuambia mchungaji. Nikamwambia baba, baba akaniambia Lecho nimeshakwambia limekwisha. Nikaenda dukani kwa imani, nikachukua gauni mbili, nikaweka hapa na hapa. Nikamwambia Mungu, hizi gauni mimi naomba wavae hawa ambao wako tumboni. Kwangu wa kiume wametosha. Mimi naomba hizi gauni wazivae hawa. Nakumbuka nilifunga mpaka saa 10 jioni. Na hiyo siku natoka kwenye ultrasound, nilikuwa nataka nikitoka Muhimbili nipite Kariakoo, ile mishikaki ya barabarani ile. Lakini hamu ikapotea. Kujua kwamba hey, nina wa kiume tena, yani hamu ikaisha kabisa. Nikamkia na mwenzangu, Musa akaniambia hivyo mimi napenda kila mtoto, lakini kama baba anajaribu kunitia moyo, lakini nikajua tu tunatamani kubadilisha, ila tu anasema kama kunitia moyo, hawezi kunivunja moyo. Na pia mbona baba alishasema kwamba limepita, una uhakika wasiwasi wako ni nini? Nikamwambia yani kama nafsi inakuja kama inakataa. Basi kwa hiyo nikapata changamoto hivyo, nikawa na vimba vimba sana mwili, mara mwisho nikawa nimekaa na baba pale, akaniambia lakini mbona unavimba sana? Mimi nikasema baba ni pressure. Akaniambia hapana, una tatizo, kwa nini unavimba sana? Tumtumie ipasavyo. Yaani tumtumie vile ipasavyo. Sisi baba huyu ametusaidia katika vitu mbali mbali katika maisha yetu, mimi na mume wangu. Umeelewa? Kuna wakati unakosa hata sadaka ya kuja kanisani. Mtu hawezi kukuelewa. Muumini wa kawaida hawezi kukuelewa. Lakini baba alituelewa. Anamwambia Musa, acha hichi, fanya kile. Toka hapa nenda pale. Kuna wakati baba alimwambia Musa, acha hiyo kazi. Musa akaacha kazi pasipo mimi kuniambia. Ameelekezwa na nani? Na baba. Watoto hawa wawili wakawa wanaumwa, mimi nikiwa mjamzito. Kuna kipindi uliingia ugonjwa wa kuharisha sana. Nikamwambia Musa, mbona mimi sioni bima za watoto? Akaniambia bima za watoto hazifanye kazi. Nikamwambia kwa nini? Nimeshaacha kazi. Nikamwambia una keti mama. Nina ujauzito. Watoto wanaumwa, unaachaje kazi? Akasema haya maelekezo nimepewa na baba. Nikasema basi tutaenda kutibiwa na baba yako leo alikupa hayo maelekezo. Tutatibu vipi watoto? Akaniambia Julius, nipasue kichwa. Nimeshakwambia mimi nimeacha kazi. Yesu wangu. Na una ujauzito na ni watoto wawili tena. Nikamwambia baba, hawa Mungu, hawa watoto utawalea wewe ulionipatia wa kwanza na hawa pia unaonipatia. Kweli Mungu si Athumani, wenyewe wanasema Waswahili. Zikatokea neema nyingine. Kwa sasa mume wangu hayupo Hapa, kwa sababu ningekuwa naye hapa kwa sasa hivi, ila yupo nje ya nchi kikazi. Kwa hivyo tumewalea watoto hawa kwa mikono ya Mungu, kwa msaada wa baba, kwa raha mstarehe, tofauti na ambavyo nilikuwa nawaza nikiwa na ujauzito. Kwa hivyo Mungu ametupatia baba wa kiroho, tumtumie ipasavyo ndugu zangu. Siku moja dada Miriam, kuna mtu alikuwa anaombewa hapa, sikumbuki alikuwa na shida gani, ila Miriam akasemaje, hivi unajua Juliana, watu wa nje wanamtumia baba kuliko sisi. Alisema Miriam, wa nje wanamtumia baba kuliko sisi. Nikamwambia ni kweli. Wakati mchungaji anaombea dada Sophie hapa, ulikuja na nguo mbili za twins, kiume na kike. Wakati anakuombea wewe, mimi nishika tumbo langu. Nikamwambia Mungu, mimi naomba wa kike. Kwa hiyo huenda nikawa nimechukua baraka zako. Nataka kusema imani ni kila kitu. Tumtumie baba ipasavyo. Kila kitu kinawezekana.
Amen.
Nimetoa kidogo Mungu alichonijalia tofauti na ambacho amenibariki yeye. Nimetoa viti 30. Nashukuru sana kwa maombi yenu waliokuwa wanafahamu kila hatua yangu. Mungu awabariki. Tuendelee kumtumia baba ipasavyo.
Amen.
Amen.
Piga magoti hapo hapo. Mtazamani. We mkumbatie huyu. Huyu mama hajanyonyesha miaka 16 na ametoka Kigoma baada ya kusikia shuhuda za hapa na ndugu zake, wengine ni ndugu zangu. Sasa Lecho amepakata mapacha. Mungu tunayemtumikia hajawahi hata mara moja kumwaibisha mtu yoyote. Tarehe 28 mwezi wa 7, wazungu wanasema 2024, ilo tumbo na hicho kifua na hayo matiti, kama Yesu alivyonyonyesha ndivyo na Rehema Sedekia akanyonyesha. Alipitia mengi, ndio watu wanakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, wanatoa na sadaka nyingi. Atakapotoka hapa kwenda Kigoma, na mimi nitamwelekeza vizuri siku ya kuondoka na siku ya kufika. Tuletewe taarifa sasa ni mjamzito. Sijakuelewa bado. Tusiwe tunaishia kusoma, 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 hapana. Na macho yashuhudie kwamba aliyeitwa ameitika. Yesu, leo ni tarehe 28. Naachilia neema ya pekee juu.
Hili memtenga na mabaya mengi, na hata lile la mwisho halitajirudia tena, kwa sababu wewe ni ngome sasa. Asante kwa ajili ya Recho na watoto wake. Pe afya njema na watoto wake katika damu ya mwana kondoo. Wale watunze watoto hawa, wape afya njema ya ajabu, wape kicho cha kukupenda wanapoendelea kukua katika damu ya mwana kondoo, damu inenayo mema, damu ya ajabu iliyo na uzima, ikawe na baraka juu yao. Asante kupokea katika jina la Yesu. Kazuri sana. Asante Jehova kwa ajili ya mtoto huyu. Natamka baraka juu yake anapoendelea kukua. Namtenga na magonjwa yatokanayo na dunia tangu sasa. Roho ya kumcha Bwana ikatawale maisha yake, afya yake ya siku zote, wakati wa kutambaa, wakati wa kutembea. Ponya fahamu zake zote katika jina la Yesu. Atembeapo Bwana, atakapoanza kutambaa, anapokunyonya, anapokunywa uchi, husika na afya yake, kawatenge na mabaya moja baada ya mwingine. Watoto hawa mpe mama yao akili njema ya kuwalea na dada yao wakuwalea vizuri, watenge na mabaya na adui zao, wakanyamaze kimya siku zote, hata siku ya parapanda atakaporejea, atakapokwenda shule kama hujarejea, wape akili njema na watenge na magonjwa na ajali zote katika jina la Yesu Kristo. Asante kusikia Bwana, asante kutenda katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante Simba wa kabila la Yuda. Tunawapokea watoto wako kwenye madhabahu ya kisima cha uzima, na wakawe wazima siku zote za maisha yao, wakatengwe na magonjwa ya utotoni yote, kwa idadi ya magonjwa, bakteria zote katika jina la Yesu Kristo. Naam Bwana, wape afya njema kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mwende mkakae.
Amina.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Peter, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Hao waliotoka hapa ni wanangu.
Amen.
Namshukuru Mungu amewalinda, amewatunza.
Amen.
Na namshukuru sana Baba kwa maombi yako. Wewe maombi yako ndio wamefikisha hapa walipofikia sasa.
Amen.
Mungu akubariki sana Baba.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Amina. Basi tunaimba.
Haleluya.